Kama mnavyojua wote, ndugu zangu wadau, tuko kwenye mapambano dhidi ya mmomonyoko wa maadili yakihusisha ushoga katika jamii yetu ya Tanzania na kimataifa pia. Mapambano haya ni yangu na wewe, mdau wa elimu, mdau wa maendeleo ya Wanging'ombe. Tuhakikishe tunapambana na hili janga katika makundi yetu yote. Tuko na viongozi wa dini, tuko na viongozi wa mila, tuko na wazazi, tuko na walezi, tuko na walimu, lakini tuko na watoto wenyewe, wote kwa pamoja, kwa sababu elimu ni mzunguko. Tumeshikana mikono hapa, mzazi anamshika mwalimu, mwalimu anamshika mwanafunzi, mwanafunzi naye ameshika mazingira wezeshi ambayo serikali imemwekea, ndipo elimu inaweza ikakua. Kwa wote lazima tukatae mmomonyoko wa maadili, hasa ushoga na mambo mengine mengi, na mitandao ndio chanzo nacho cha mambo haya. Tuhakikishe watoto wetu hawazami sana kwenye mambo ya mitandao. Muda wote mtoto ametoka shule, amekaa na smartphone ya baba, amejifungia kabisa, ana download mambo ya ajabu yanayotokea huko kwenye ulimwengu wa shetani. Yanazama, yanamwingia kwenye ubongo taratibu, na mwisho anaitwa shoga. Tuhakikishe tunashikamana kuhakikisha maadili ya watoto wetu na kizazi chote pia na jamii nzima maadili, maana hata vijana walioko ambao hawako shuleni pia wanahitaji tuwasimamie katika masuala haya, sio wanafunzi peke yake. Kwa tuendelee kushikamana ndugu zangu, kuhakikisha kwamba tunasimamia na tunahakikisha maadili yanajengeka, maadili mema kwenye jamii kwa ustawi